Baada ya kukuonyesha hautaruhusiwa kuukata, utaruhusiwa kuushika na kuomba unachotaka kuhusu huyo mtu wako. Ni kuhusu mtu au mwenza wako tu. Kwa hiyo tutaonyesha mmea, hauruhusiwi kuukata. Kukata ni matatizo mengine ambayo utakuwa umejitengenezea mwenyewe, inawezekana ukavunja mahusiano yako pia. Kwa hiyo utaushika, harufu yake tu inatosha wewe kuinusa na kunuia maneno yako kuhusu huyo mtu unayetaka kumrudisha, kwa anayehitaji kurudisha. Usije ukaukata.
Lakini umezungumzia kwamba ukikata kuna uwezekano ukafanya mahusiano yako yakabomoka. Kwa hiyo kama kuna mtu ananing'ang'ania mimi simpendi, si nikikata pale anapita hivi.
Ndio. Sasa utafuata sheria pia za uhifadhi. Utakuwa bado umeshtakiwa kwenye kosa la kukata mmea, kwa sababu tulisema uje na cha kwako uondoke na cha kwako. Utakachoruhusiwa kupata ni maji ya baraka pekee ndio utatoka nacho nyumbani. Basi mmea
Na kurudisha lazima awe mpenzi wako, hawezi kuwa labda dada alipotea kwenye familia.
hawezi kuwa dada, hawezi kuwa mtu unayemtaka kwa muda, yaani kwamba unamtaka hamjawahi kuwa kwenye mapatano hawezi.
Hiyo sawa.
Lakini